Naibu Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Hamad Hassan Chande amewataka walimu wanaosomesha masomo ya sayansi kutumia njia shirikishi ambayo itawafanya wanafunzi kuyapenda, kuyasoma na kuyafaulu masomo ya sayansi ili kuongeza wataalamu nchini. Chande ametoa ushauri huo wakati akifunga kambi ya siku 4 ya kampeni ya Amka Mwanamke Tayarishe Kesho Yako iliyoandaliwa na Jumuiya ya Rafiki wa Wanawake na Watoto Rawadha, ambapo amesema serikali inahitaji wataalamu ambao wataleta maendeleo chanya katika nyanja tofauti.
Huu wa siku 4 ni mkusanyiko adimu na adhimu sana. Naamini thamani yake hii ni ya mwaka mzima, kwa sababu mmejifunza mengi, mmekuwa na mapenzi, mmeishi kwa upendo, kwa mashirikiano. Naamini pembe zote za wilaya 4 na wilaya ndogo Kojani, umekumbuka mwenyekiti, mlikuwa hamjuani, lakini leo mmejuana. Biography hii itumie vizuri sana. Nafasi hii niliitamani sana nilipokuwa mwanafunzi, watokee watu waje watufunze mbinu za kujifunza masomo ya sayansi.
Mapema mwenyekiti wa jumuiya hiyo Tauhida Cassian Golas na katibu wa jumuiya hiyo Tatu Hussein Abdallah wamesema kambi hiyo mbali na kuhamasisha masomo ya sayansi pia itatumika kuwajengea uwezo na uzalendo wanafunzi.
Watu mkafanya kambi ya siku 4 si kitu rahisi, lakini kilichokuweko hapa kimefanyika kukiwa ndani yake na mapenzi, kumefanyika ndani yake kukiwa na uzalendo. Tumefanya kwa uzalendo kwa sababu ya mapenzi makubwa tuliokuwa nayo ya serikali yetu, tukiunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia, lakini na rais wetu kipenzi wa Zanzibar.
Wasili kisiwani Pemba kwa ajili ya mwendelezo wake wa kampeni yake iliyojulikana kwa jina la Amka Mwanangu, ambayo ilizinduliwa kwa lengo la kushajiisha suala zima la kuinua kiwango cha ufaulu Zanzibar, hasa kwa masomo ya sayansi, hususan kwa wanafunzi wa sekondari. Jumuiya kwa kushirikiana na wakufunzi kutoka Chuo cha Elimu ya Sayansi cha Mkoa wa Dar es Salaam iliandaa mafunzo hayo yaliyofanyika kwa siku 4.
Zaidi ya wanafunzi 120 kutoka wilaya zote 4 za Pemba wameshiriki kambi hiyo iliyofanyika katika skuli ya Dr. Salum Ahmed Salum Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Amina Ahmed, Jamii TV, TZ Online.